Joakim Kapembe kutoka Tanga, tuelekee mkoani Morogoro. Wananchi wanaojenga na kuendesha shughuli za kibinadamu katika maeneo ya hifadhi ya misitu mkoani Morogoro wametakiwa kuondoka katika maeneo hayo ili maeneo yatumike kwa malengo yaliyokusudiwa. Agizo hilo limetolewa na kaimu mtendaji mkuu wa Wakala wa Huduma za Misitu na Nyuki Tanzania TFS, Profesa Dosi Silayo wakati alipotembelea katika shamba la miti la Mtibwa wilayani Mvomero mkoani Morogoro na kukagua shughuli ya uwekaji wa mipaka katika maeneo ya hifadhi ya misitu. Monica Liampawe kutoka Morogoro anaarifu zaidi.
Ni ziara ya siku moja kutembelea na kukagua shughuli ya uwekaji alama za mipaka katika maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya hifadhi ya misitu na shamba la miti la Mtibwa lililopo wilayani Mvomero mkoani Morogoro. Na huyu ni kaimu mtendaji mkuu wa Wakala wa Huduma za Misitu na Nyuki nchini Profesa Daus Silayo akiwa ameambatana na maafisa misitu ili kujiridhisha katika uwekaji wa mipaka hiyo.
Maboya haya yanawekwa ili kupunguza migogoro ambayo ipo kati ya hifadhi za taifa na misitu, lakini pia yanawekwa kwa ajili ya kupunguza uwezekano wa kutokea migogoro siku za usoni. Lakini baada ya kuweka maboya haya, itafuata kazi nyingine ya kusafisha mipaka, kuweka mipaka inayozunguka hifadhi zetu za taifa za misitu.
Profesa Silayo amesema maeneo mengi ya misitu iliyohifadhiwa kisheria nchini imevamiwa kwa shughuli za kibinadamu kinyume na sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002 inayokataza shughuli hizo kufanyika katika maeneo hayo na kutoa wito.
Kwa hiyo nitoe wito watu wote ambao wanafanya shughuli zote ndani ya hifadhi za misitu kwa mujibu wa sheria hawaruhusiwi. Kwa hiyo kama wapo watoke.
Husna Msagati ni meneja wa TFS wilaya Mvomero ambaye anazungumzia masuala mbalimbali ya hifadhi ya misitu.
Katika kuhakikisha kwamba misitu hii haiharibiwi au haiingiliwi, kwa sababu wengine wanaingilia ile misitu sio kwa makusudi, mwingine anakuwa hajui mpaka. Kwa hiyo tumekuwa kama TFS tuna ile vipaumbele. Kipaumbele chetu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba misitu yetu yote inapimwa na tunajua kwamba tuna misitu kiasi gani na iko wapi.
Kwa upande wao wananchi waliovamia moja ya hifadhi ya misitu ambao wanatakiwa kuondoka wakawa na haya ya kuzungumza.
Kwa hiyo unakuta wengine wamefika miaka 35, wengine 40, ukimuuliza anakuambia mimi nimezaliwa hapa. Wala sijui kwingine kama kuna nyumbani kwingine.
Kwa mimi tunavyojua hata babu zetu walikuwa wameanza kuishi hapa na sisi tukaendelea kuishi hapa juu. Sasa nashangaa huyu asema hifadhi, sisi tunajua hifadhi kulikuwa kuna msitu sahihi hapa. Watu wamelima huko sana huko kuti msitu.
Monica Liampawe, TBC, Morogoro.